Tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2026, Jeshi la Kujenga Taifa lilitangaza nafasi za kujitolea kwa Watanzania kuweza kujiunga na mafunzo hayo ambayo yanatarajiwa kuanza mapema mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026. Sasa katika mchakato huo, Jeshi la Kujenga Taifa huandaa timu maalum kwa ajili ya kwenda sasa katika mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na visiwani kwa ajili ya kwenda kuhakiki ili kuona kwamba vile vigezo vya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kujitolea vimefikiwa. Sasa leo hii tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2026 hapa katika ukumbi wa Mabele ulioko katika jiji la Dodoma, zile timu kutoka ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa zipo katika kikao kazi katika semina elekezi kwa namna ya kuweza kuenenda na zoezi la kuhakiki vijana hao kabla ya kutawanyishwa na kupelekwa kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa tayari kwa kuanza safari yao ya mkataba wa miezi 24, miezi 4 ya mafunzo ya awali ya ukakamavu ya kijeshi na miezi 20 kwa ajili ya kuweza kujifunza shughuli mbalimbali zinazofanyika ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, zikiwemo shughuli za kilimo, shughuli za mifugo, uvuvi, lakini shughuli za ufundi stadi zikiambatana na masuala ya ujasiriamali. Timu hii ambayo inakwenda kufanya zoezi la uhakiki katika mikoa yetu ni timu ambayo imeundwa na maafisa askari pamoja na watumishi wa umma ambao wamekula kiapo cha utii, kiapo cha uaminifu, lakini pia ambao ni wabobezi katika taaluma ambazo nimetoka kuzitaja. Kwa hiyo tu niwahakikishie kwamba watakwenda kufanya kazi nzuri ya kwenda kuhakiki, kuwapata vijana wa Kitanzania ambao watakwenda kupewa uzalendo, watakwenda kufundishwa ujasiriamali, lakini pia vile vile ile ari ya kuipenda nchi yao. Sote tunafahamu kwamba sasa hivi kumekuwa kuna vita vya kiuchumi baina ya nchi mbalimbali ambazo zinazunguka taifa letu la Tanzania. Hivyo ukifanikiwa kumbomoa kijana, maana yake umelibomoa taifa. Na Jeshi la Kujenga Taifa lenyewe lipo katika kumjenga kijana kuweza kuitambua nchi yake, kuweza kuipenda nchi yake na kuitumikia nchi yake kwa moyo mmoja na kwa nguvu walizokuwa nazo, kuhakikisha kwamba taifa letu linabaki kuwa salama.